مدادي عطر والحروف زبرجد، مدادي عطر والحروف زبرجد، وقافيتي قد زانها اليوم عسجد.
Sema muulizaji, tunaelekea katika suala la sensa, kwa maana ya watu kuhesabiwa watu na makazi yao.
Naam.
Karibuni.
Naam.
Kwa wakati uliopita walizuka walinganizi katika Waislamu na kuhamasisha watu kugoma kuhesabiwa. Nini nasaha zako juu ya suala tunaloelekea la sensa?
Walivyogoma kipindi kile walikosea sana, na walivyohamasisha watu kugoma walikosea. Sensa ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu. Na katika nchi ya Kiislamu, hata kama hii nchi ingekuwa ya Kiislamu, itawala kwa sheria ya Kiislamu, ingekuwa ni wajibu sensa. Sasa unagoma kitu gani? Sensa ni jambo zuri ili kujua idadi ya watu, kujua makazi ya watu, na uweze kufikiwa na huduma, na vile vile uweze kujua idadi ya watu wako, uweze ujue utahudumia vipi, bajeti yako unaipanga vipi. Kwa hiyo hata kama ingekuwa nchi ya Kiislamu ingekuwa ni wajibu, ni wajibu. Huko Saudia nchi ya Kiislamu inafanya sensa. Saudia nchi ya Kiislamu inatekeleza sheria ya Kiislamu, mahakamani mashehe ndio wanahukumu na kuna sensa na ni lazima. Sasa lazima sensa ni haramu nani? Wajibu nani? Nasaha zangu mimi watu ni wajibu wahudhurie sensa na washiriki kikamilifu na watoe ushirikiano, kwa sababu ina lengo la kuleta maendeleo. Naam, kwa lengo la kuleta maendeleo na kurahisisha serikali kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu ya mambo ya kibajeti na mambo mengineyo. Naam.